Sugar na mmepata sare ya mabao 2-2.
Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza salama na kuweza kumaliza salama. Na ni mechi ya kwanza, na imani kwamba ile inaonekana kabisa kwamba ligi ya sasa hivi na pia inaweza kuwa ngumu, maana timu nyingi zinaonekana zimejizatiti na zimejipanga. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba tumeweza kufungua ligi kwa pointi moja, pia ni jambo la kushukuru. Na imani tuna mchezo mwingine ambao ni Ijumaa tunacheza. Kwa hiyo na imani tutapata ushindi inshallah Mungu akijalia.
Umekuja Namungo sehemu ambapo kuna goalkeeper mzoefu na goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Burundi, Jonathan Nahimana. Pengine hili wewe halikupi hofu ya kwamba huenda ukaenda ukakaa sana bench?
Mimi naweza nikasema kwamba mpira ni mchezo wa kuweza kusaidiana. Kwa hiyo mimi nina imani yeye ni mzoefu na mimi ni mzoefu. Kilichokuwepo ni kujenga timu. Kwa yeyote atakayepata nafasi ya kucheza basi aweze kuisaidia timu. Matarajio yetu tuliojipangia na tuliojiwekea basi tuweze kuyapata. Asante sana.
Mchezo ulikuwaje kiufundi na kwa nini hamjafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo? Karibu sana.
Ya kwanza nimshukuru Mungu kumaliza game salama, na mpira wa sasa hivi wa Tanzania nafikiri watu wote mmeona umebadilika. Unaweza kufungwa mahala popote, unaweza kufungwa kwako, unaweza kushinda ugenini, yote yapo. Wale timu tuliocheza nao na wao wamejiandaa kama sisi. Alafu kumbukeni kwamba toka Said Salim Bakhresa ametumbukiza fedha katika mpira, sasa hivi mpira una ushindani wa hali ya juu. Nakumbuka wakati sisi tunacheza ndio mipira ilikuwa namna hii. Na kwa sababu kila timu inajiweza, kila timu inajiandaa, kila timu imesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo usitegemee ile ligi ya upande mmoja kwa timu ambayo mnakutana kwenye game. So far tumetoka kwenye pre-season, ligi imeanza haraka sana kiukweli. Lakini watu walio bodi ya ligi labda na TFF wanajua kwa nini, kwa sababu ligi imechelewa kuisha lakini imewahi kuanza. Wakati mpaka leo mnaweza kuona kwamba tunaruhusiwa kusajili. Hiyo ni kuona kwamba jinsi gani mipango imekuwa ina muda mfupi sana. Lakini tumepata pre-season nzuri ambayo tumeitumia vizuri. Naamini kwamba kuna vitu ambavyo tumeviona kwenye timu yetu vya makosa tutavirekebisha, na inshallah kwenye game inayokuja tutafanya vizuri zaidi.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali.